Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro. Leo ndo ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria, siku ya mixing na mastering. Kwa hiyo nimechukua hii project yangu ya zamani ambayo haina vocal, lakini nataka nionyeshe jinsi gani tunaanza kufanya mixing, jinsi ya kuandaa project. Tutapitia vitu baadhi kama jinsi ya kubadilisha signal ambazo tumezipiga kama hizi ambazo ziko kwenye format ya MIDI kwenda kuwa waves, kwa sababu pia inakusaidia kuokoa CPU kwenye kompyuta yako, kwa sababu unavoacha MIDI, kompyuta inakuwa inafanya kazi mara mbili, ina process MIDI lakini pia ina process zile plugins ambazo unazi apply. Kwa hiyo tutaanzia hapo. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza na kufanya bouncing in place ambacho ni rahisi tu. Kwa hiyo unachofanya, una select track yako kama hivi, labda yote au kipande unachokitaka. Kwa hiyo ukiselect, unachofanya unakwenda kwenye file, pia unaenda kwenye bounce, ambayo utachagua track in place, bounce track in place, au unakwenda tu kwenye keyboard yako unabonyeza Control B. Kwa hiyo kitokea kitu kama hiki inamaanisha ukibonyeza hapa, pia hapa chini unaweza utaangalia hapa kuna vitu vingi. Kwa mfano labda unataka iende kwenye track nyingine, utachagua utaselect track fulani. Mfano nataka hiki nitakachokibounce hapa kiende hapa chini. Kwa na select track ile ninayotaka, alafu na select hapa juu. Alafu nabonyeza Control B kwenye keyboard yangu. Kwa hiyo nikitaka enda kwenye hiyo track naenda nabonyeza hapa select, iende kwenye selected track. Lakini pia hapa chini kuna vitu mbalimbali. Mfano kama hiyo track ambayo una export ina effect na uzitaki, unaweza ukabonyeza hapa ukaondoa hizo effect. Pia volume na automation zilizofanywa kwenye hiyo track ziwepo, unabonyeza hapa. Kwa hiyo ni hivyo tu. Lakini mara nyingi na unaga hivi vitu vyote unakuwa mara nyingi kama hii nakuwa nafanya kwenye final stage kabisa, ile sehemu ya mwisho karibu namaliza mixing ndo nafanyaga mambo ya automation na nini. Kwa hiyo lakini kuna kingine inakuja hapa kwamba inataka kufanya normalization. Kwa hiyo mimi nashauri weka hapa off, kwa sababu hapa kuna vitu vingi ambavyo nikivielezea kwa sasa hivi tutaelewana kwa mtu ambaye anaanza. Kwa hiyo ni bora uweke off. Kwa hiyo nikisema kwenye hiyo track tulio select, ukibonyeza hapa utaona hiyo itaenda pale kwenye ile track tuliyoichagua. So unaona? Kwa hiyo ile loop yangu ya juu pale imekuja hapo chini. Kwa hiyo na undo ili tuelewe. Tutaenda kwenye ile njia ya mwanzo. Kwa hiyo nita select, alafu nitabonyeza Control B. Ukiacha kwenye hii option ya mwanzo, maana yake inajitengenezea tu track mpya. Kwa hiyo track yetu mpya ni hii hapa. Tukisolo utaona inapiga kama vile mwanzo ilivyokuwa inapiga. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo step ya kwanza mimi ninayofanya track zangu zote kwenda kuwa kwenye wave format kuliko kuacha kwenye MIDI. Kwa hiyo tutaenda kwenye ya pili, tutabonyeza Control B kwenye keyboard, new track itajibounce kama hivyo. Alafu tutakwenda kwenye track ya tatu ambayo ni bass. Hii naomba tuiache kwa sababu baadaye kuna kitu nitaonesha ili mtu asichanganyikiwe kidogo kwamba nikiwa na MIDI sasa nafanyaje gain staging. Tuende kwenye hii track ya piano hapa, Control B kwenye keyboard, tuna bounce in place kama hivyo. Control B kwenye keyboard, Control B. Track zetu zile zote zenye MIDI zimekuwa muted, tumepata audio zake. Kwa hiyo mimi kitendo cha kwanza nachokifanya kwenye kuandaa kazi yangu ya kufanya mixing, naondoa vitu vyote kwenye MIDI na viweka kwenye format ya wave. Kuna feature ipo kwenye Logic, unabonyeza H kwenye keyboard. Angalia nikibonyeza H kinachotokea. Na alama H inatokea hapa, angalia vizuri kwenye hii kasa yangu hapa. Kwa hiyo naangalia zile zilizokuwa muted zote, nikibonyeza hii H kama hivi, nikibonyeza tena H kwenye keyboard, unaona zile track zote ambazo zilikuwa zina MIDI zinaondoka, Project yangu inakuwa safi kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapo naweza nikaanza hiyo stage ya pili ya gain staging. Kwa hiyo kama unavyosikia nimefanya hivyo vitu viwe juu zaidi ili tuelewane kwenye hiyo stage ya gain staging. Gain staging sio kitu kigumu kama watu wanavyofikiria. Haswa ndugu zangu ambao wanatumia FL, kwao ni kitu simple sana, kwa sababu kwenye kila channel ya kwenye FL zile patterns kuna kisehemu pale cha gain ambacho ndio maana watu wanasemaga sometimes drums kwenye FL zina sound vizuri na nini, kwa sababu maproducer wengi wa FL wanafanya gain staging bila wao wenyewe kujua, kwa sababu kwenye ile gain ambayo wanaitumia pale, ile inawasaidia wao kutengeneza gain ya kila instrument au kila kitu ambacho amekipiga kwenye beat yake kabla akijaenda kwenye plugin. Kwa hiyo gain staging ni pale unapofanya balance ya volume ya vitu vyako kabla havijaenda kuprocessiwa na plugin yoyote, mfano equalizer, compressor, noise gate, yani tuseme plugins zote ambazo tunatumia kwenye kufanya production ya mziki. Watu wanaweza wakaona kama natania, lakini mara nyingi tunafeli kwenye kufanya mixing kwa sababu tunafeli kwenye gain staging. Kwamba mixing sio ile stage ambayo unaweka plugin kwenye hizi slot hapa kwenye chain yako. Hiyo sio mixing. Mixing inaanzia pale unavorekodi signal yako. Kwa hiyo gain staging tunaanzia nayo mwanzoni kabisa pale unaporekodi gitaa, vocal au chochote, pale unatakiwa utengeneze signal yako ikiwa vizuri. Kwa hiyo mfano kwenye track yangu ya kurekodi natakiwa nitengeneze gain inayotakiwa. Mfano mara nyingi wanakuwa wanairecommend ucheze kati ya -9 mpaka -12 kwa kuangalia noise level. Kwa hiyo ukirekodi kuanzia -12 mpaka -9 hapa kwenye signal yoyote, hasa guitar, vocal, bass, unakuwa umeshajitengenezea gain staging nzuri ya kuenda kufanya kitu chako kukiprocess baadaye kwa kutumia plugins bila ku overload hiyo plugin. Na kitu ambacho watu hawakijui ni bora pale unapotumia labda EQ au compressor hizi za ndani digital ambazo clipping point yake sio kubwa, lakini pale unapotumia compressor labda ya Waves, hizi plugins zimetengenezwa kulingana na analog device. Kwa hiyo ina clipping point ambayo watu wengi huwaga hatujui. Kwa hiyo hii plugin ina clip mapema. Kwa hiyo sasa utakuta mtu anafanya mixing, yeye anategemea fader. Lakini naomba nikuambie kwamba hizi fader sio kitu kwenye kufanya gain staging na wala kwenye mixing, sio za lazima kuzigusa. Aidha ukiigusa iguse kidogo, labda -1.2 mpaka 2, lakini sio zaidi, kwa sababu iko kitu unaweza ukakifanya ndani. Namaanisha nini? Kwa hiyo si lazima kutumia fader ya mixer, ila unaweza ukatumia hii signal ukaipunguza kabla haijafika kwenye kitu chochote. Natolea mfano sasa. Mfano twende kwenye hiyo signal yenye loop hapa juu. Hapa ndo tutaelewa vizuri maana ya gain staging. Nimeweka hii compressor hapa kwenye hiyo signal. Nikiplay tayari hii compressor ina clip, si ndio? Utasema ina clip, ngoja nipunguze fader kwenye mixer, si ndio? Hii hapa ina clip. So nikipunguza fader hapa, volume nakuwa nimeipunguza tu vizuri, sawa. Lakini hii plugin yangu hapa juu bado ina clip. Umeona, nikiondoa hivi bado ina clip. Kwa hiyo inamaanisha hii fader kwenye clipping, hii fader haikusaidii chochote. Kwa hiyo kwenye gain staging unachotakiwa kufanya ni kupunguza kwenye source, kwamba hapa umeona hii track yangu natakiwa niipunguze hapa kwenye gain ndani kabla haijafika kwenye compressor, ambako nikienda tena kwenye compressor nikiangalia hapa nikiplay compressor yangu hii hapa ilikuwa na clip, sijagusa chochote. Nikienda hapa nikigusa haita clip kwa sababu nimepunguzia kwenye source. Kwa hiyo ukipunguza kwenye fader ni kama unajidanganya actually.
Kiuhalisia, kwa sababu hii signal hapa inakuwa inayoingia kwenye compressor hujaifanyia chochote. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema katika kufanya mixing kuna plugin tatu nilionyesha. Mfano, wewe huwezi kupunguzia pale ndani, unaweza ukapunguza kwenye gain plugin before kwenda kwenye plugin inayofuata ambayo ni compressor labda. Sawa? Kwamba nikirudisha hii signal yangu hapa kwenye sifuri, hapa tumeenda negative 12, nikarudisha hii kwenye sifuri, alafu nikatoa hii plugin gain, tukarudisha hapa kwenye compressor yetu, ita clip, si ndio? Lakini nikaweka gain plugin nikautoa negative 12 kama ilivyokuwa pale mwanzo. Umeona compressor I clip. Kwa hiyo inamaanisha gain plugin unaweza kwenye Logic hii unaweza ukaweka kwenye track zako zote ukaanza na gain plugin before kwenda kutumia hizi fader. Hii fader kwa mimi nashusha, yani haizidi hata negative point 1.5, na mara nyingi naitumia sana kuongeza kidogo volume, lakini sishushi hivi. Unakuta kuna mtu ana mix hivi, haikusaidii kitu, kwa sababu mwisho wa siku unachotakiwa kufanya ulitakiwa ukifanye before kuweka plugin, ulitakiwa ufanye gain staging mwanzo. Kwa hiyo gain staging ni kitendo cha kupunguza signal kwenye source kabla haijafika kwenye plugin chain yako. Haya, twende kwenye hii hapa. Ndio maana niliacha hii base kwa jinsi moja tu, kwamba mtu anaweza akaniuliza sasa, mimi na plugin ambayo nina plugin ambayo sijaweka kwenye wave, nafanyaje? Kwa hiyo ndio lile lile tunalofanya ni either uende kwenye kile kinanda ambacho umekipiga, maana yake plugin nyingi za vinanda, mfano kama hii ina sehemu ya volume. So wewe unachokifanya unafanya unapunguza volume kwenye ile volume fader ya iko kinanda, then unachukua labda hiyo compressor unaweka. Ha. Labda mfano niende hapa niongeze kama mwanzo. Umeona compressor yetu ina clip. Nikasema niende kwenye fader yangu nipunguze huku chini, bado compressor ina clip. Kwa hiyo inamaanisha fader haitakusaidia kitu chochote kwenye mixing. Kitakachokusaidia ni kupunguza kwenye source. Mfano hapa nikipunguza labda negative 12, nika play, umeona compressor yangu haiclip tena. Kwa hiyo gain staging ni hilo. Kwa hiyo mfano mimi nataka kufanya mixing huu wimbo, nitakachokifanya na hiyo bass nitaifanyaje? Nitai bounce in place. Kama hivyo. Tutabonyeza H kwenye keyboard yetu, tutaibonyeza hapa tena tutaiondoa. Alafu kwenye Logic kuna kitu kimoja simple sana. Una select hizi track zote, unabonyeza Control G. Imeona ina normalize track zako zote kabla hujafika kwenye fader. Kwa sasa hapo naweza nikaanza kufanya mixing yangu, lakini pia naomba nikuoneshe kitu kingine na Control Z. Hapo hapo kama umeona hiyo hujashika hiyo, kama unaona hujashika hiyo command ambayo nimeitumia, unaweza kwenda hapa kwenye function, unakwenda hapa unabonyeza apply normalized gain again, au Ukitaka ucontrol vizuri unakwenda normalize region gain, ambayo hapa utachagua peak, hapa chagua individual tracks, then sweet spot, kwa sababu najua wengi mnatumia Waves plugin, weka negative 18, utanishukuru kama hivyo. Kwa hiyo nikiplay, kwa hiyo tumetoka hapa. Hiyo distortion yote unaiona hapo, lakini baada ya kubonyeza tu Command Shift G kwenye keyboard yangu naweza nikaipeleka chini kwenye 18 na nikapata matokeo haya kabla sijatumia plugin yoyote. Na hii unaweza kufanya kwenye DAW zote. Kwa hiyo sio lazima utumie Logic. Kwa hiyo kama hutumii Logic pia unaweza ukatumia ukafanya kwenye software nyingine za muziki. Kama wewe unafanya mixing kwenye Logic, kwenye kila channel yako unaweza ukajiwekea, kama hutaki kufanya hiko nilichokifanya hapa cha Command Control G, hiki Command Control G cha kunormalize channel zote, wewe unaweza ukafanya. Sasa ukiingia hapa ukaenda kwenye specialized ukaweka gain, track zote zitakuwa zina gain. Kwa hiyo unaibalance channel yako hapa kabla haijaenda kwenye plugin yoyote itakayofuata chini. Fader achana nayo hii, yani hii ukishusha sana labda 1.5 lakini usitumie sana fader, tumia plugin hiyo gain, au punguza moja kwa moja hivi. Mfano sisi tuna hii hapa gain tool hapa, unaweza ukapandisha au ukashusha hivi. Shusha huku kwenye source kabla haijaingia kwenye plugin yoyote, usitumie fader. Asante kwa kunisikiliza. Tutaendelea na tips za mixing na mastering kwenye somo lijalo.